La zahanati mpaka sasa imefikia wake zetu pia hawataki washike ujauzito kutokana na matatizo ya zahanati. Zahanati ambazo zilipo tunayotegemea ambao ni kilomita ndefu, ambao ni kilomita 5 mpaka 7, ambao Boza, Bushiri na Madanga.
Bodaboda kutoka hapa mpaka huko Boza ni shilingi 4,000. Kwenda na kurudi ni shilingi 8,000. Kwa hiyo na sisi wakina mama tumeweka mkazo kweli kwa kusema yani kuzaa. Mimi mwanangu wa kwanza na miaka 13 mpaka muda huu sijapata mwingine. Kutokana na zahanati, changamoto ya zahanati.
Ila kwa kutokana na sasa hivi kidogo twajipa matumaini, twamshukuru Mheshimiwa Ustadh Rajabu kwa kweli kajitahidi. Na Mama Samia pia tuomba hivyo hivyo atuunge mkono siku zote ili tupate nia ya kuzaa. Kwa sababu ukienda hata kwa shuleni kwetu wanafunzi hamna. Sisi kuzaa hatutaki. So mwanangu wa kwanza yuko sekondari form 2 naja kuzaa sasa hivi senda kukutana na kisu. Sasa tuomba ili lisiendelee kutokea, tumaliziwe hii zahanati.
Hadi kufikia Aprili 30, 2024, jumla ya shilingi milioni 28,169,500 ilikuwa imepokelewa, ambapo kati ya hiyo fedha taslim ni shilingi milioni 23,069,500. Hadi kufikia tarehe 11 mwezi wa 5 2024, jumla shilingi milioni 13,905,000 zilikuwa zimeshatumika katika ununuzi wa vifaa mbalimbali vya ujenzi huu ikiwemo nondo, saruji, kifusi, kokoto, mawe na mchanga. Aidha, shilingi milioni 6,995,000 ziko katika hatua mbalimbali za malipo kwa wazabuni walioshinda zabuni za usambazaji wa vifaa na hivyo kufanya jumla shilingi milioni 20,900,000 kuwa zimetumika katika ujenzi huu hadi kufikia tarehe 11 mwezi wa 5 2024.
Kutaka kuona hizi hesabu na kujiridhisha ni sawa. Kwanza tuone kinachotolewa kinatumika kama ipasavyo, lakini moja, pili, tupate jengo lenye ubora, tusije tukarudi kule kwa zamani. Maana mpaka leo tunaamua kujenga zahanati nyingine ni kwa sababu tulikuwa na zahanati ambayo baada ya muda mfupi wa kutoka kujengwa kwake, nyinyi wenyewe mliona serikali iliamua kuisimamisha kutokana na hali yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo naogopa tusije tukatumia nguvu kubwa hapa kwa fedha nyingi, halafu tukarudi kule kule kwa mwanzo. Bado tutakuwa watu wafanya watu wa Mwembeni, akina baba na akina mama. Lengo la kutokupata watoto lisitimie.